Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Nianze au? Okay. Jina langu ni Faith Mkonyi, natokea taasisi inaitwa Sisema, na nipo pale kama kiongozi wa idara ya mawasiliano na uchechemuzi. Na Sisema kama taasisi inajikita katika masuala yote ya ulinzi na usalama wa mtoto, sana sana kupitia huduma ya simu kwa mtoto na 116 ambayo ipo hewani masaa 24 hapa Tanzania bara na masaa 8 Zanzibar. Na hiyo namba inatumika kutoa taarifa zote za ukatili dhidi ya watoto, kupata mafunzo au elimu kuhusu kitu chochote ambacho kinahusu mtoto, malezi, afya ya uzazi, afya ya akili, lishe, masuala yote hayo. Lakini leo tupo hapa katika launch ya Jamii Salama Initiative tukiungana na wadau wenzetu ili kupromote advocacy kwa ajili ya prevention ya sexual harassment in public spaces, maana ya kwamba udhalilishaji au unyanyasaji wa kingono kwa wanawake na vijana katika sehemu za public, yani maeneo ya kijamii kama mabasi, masokoni, mtaani, kokote, kwa sababu tumeona kwamba unaweza, yani kama binti mdogo au mdada kama mimi naweza nikawa natembea sehemu lakini siwezi nikawa niko comfortable kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaweza vikanitokea nikiwa katika hayo maeneo, na ni kwa sababu jamii haina uelewa ya kwamba unyanyasaji wa kingono unaonekanaje. Mara nyingi wanaona kwamba labda ni ubakaji au ulawiti, lakini kiukweli hata kushikwa bila idhini yako tayari hiyo ni unyanyasaji wa kingono. Sasa ukinishika, changamoto ambazo tumeziona kama wadau wa haki za binadamu ni kwamba jamii kama jamii wameona hivi vitu wamevihalalisha. Yaani kwamba mimi kutembea kufanywa ps, ps na kijana hapo hapo mtaani yani ni kawaida. Nikitembea Mwenge pale nimeenda kununua nguo zangu nikishukushika mkono bila idhini yangu ni kawaida, lakini haipaswi kuwa kawaida. Kwa hiyo leo tumekuja kuongelea mambo kama hayo ambayo katika jamii tumeona kwamba ni ya kawaida, lakini hayapaswi kuwa ya kawaida. Lakini pia tunapenda kuhamasisha kwamba pia miundombinu rafiki katika hizi sehemu, kuongeza taa za barabarani ili mtu akiwa anapita ajisikie kwamba yupo salama kuliko tu kuwa anapita sehemu yenye giza afu ni sehemu ambayo iko public, anakuwa na ule uoga kwamba kitu chochote kinaweza kikafanyika kwake katika hilo eneo. Kwa hiyo kama wadau, kama watu, kama jamii tunahitaji kuendelea kupeana hii elimu, tunahitaji kuendelea kuheshimiana, kwa sababu tusipoheshimiana ndio maana ya mambo yanaendelea kufanyika katika jamii zetu.
Na nyinyi kama Sisema role yenu iko wapi, ikoje kwenye programu hii?
Katika programu hii mara kwanza ni uchechemuzi, kwa sababu sisi tuko sana sana katika uchechemuzi wa haki za binadamu, lakini pia uchechemuzi katika masuala yote ya ukatili wa kijinsia. Lakini tuko hapa kwa sababu kama nilivyosema awali tunaendesha huduma ya simu kwa mtoto kupitia namba 116 ambayo ndio watoto wana masuala ambayo kesi ambazo zinapokelewa pale ni kwa sababu za watoto, lakini pia vijana wanaweza wakapiga simu kutoa information kwamba jamani, mimi nimepitia unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu unyanyasaji wa kingono ni aina ya unyanyasaji wa kijinsia.
Jina lako na chuo chako?